إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuipata ama kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wangapi ambao kwamba wametutangulia kwake Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuupata mwezi huu? Ni neema kubwa mimi na wewe kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kinachotakikana kwetu ni kuupatiliza mwezi kama huu kwa ibadat. Ndugu wapenzi wa Islam, kama ilivyokuwa ni ada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwe na darsa ya tafsiri, na kuhusishwa tafsiri ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, kama alivyosema Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Al-Qur'an al-Karim. Kwa kuwa Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndipo maulama na wanazuoni wakapendelea kuhusisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani zaidi kwa Qur'ani. Ndio tunaona as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wema waliotangulia, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mengine wanayaweka kando, wanaohusisha kwa Al-Qur'an al-Karim. Sayyiduna al-Imam Malik radhiyallahu anhu, imamu Dar al-Hijra, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akisimamisha darsa za hadithi na darsa za fiqhi, ama akipunguza, akikithirisha kusoma Al-Qur'an al-Karim, kwa sababu ndio mwezi wa Al-Qur'an al-Karim. Na walikuwa wakishindana katika kuhitimisha Al-Qur'an al-Karim katika mwezi huu, salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Na hivi ndivyo inavyotakikana waumini kushindana katika mambo ya khairi, sio katika mambo mabaya. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ndio inapokewa al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu akihitimisha khitma 60 katika mwezi wa Ramadhani, yani kila siku akisoma khitma mbili. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas asemekana akihitimisha khitma 90. Usiulize namna gani, jaribu kuingia katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwangalie atakapokupa baraka ya wakati, alafu utajua zinahitimishwa vipi khitma kama hizo. Sufyan al-Thawri alikuwa akihitimisha kila siku tatu, na ikifika 10 la mwisho akihitimisha kila siku khitma moja. Hivi ndivyo walivyokuwa sadatuna as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaohusisha kwa Al-Qur'an al-Karim, ili na sisi tujige na wao, na sisi tukaweka darsa ya tafsir ya Al-Qur'an al-Karim. Mwaka jana walillahi alhamd tuliweza kufasiri Ndani ya Ramadhani, Suratul Hujurat, Surat Al-Hujurat. Mwaka huu tumechagua sura ambayo kwamba haiko mbali na Suratul Hujurat, Suratul Mujadala. Kwa nini tumechagua Suratul Mujadala? Kwa nini ikaitwa Suratul Mujadala? Na mengine yanayofungamana na Suratul Mujadala tutayaona mbele huko tukiendelea na darsa yetu ya at-tafsir. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametubainishia fadla ya vikao kama hivi na mikusanyiko kama hii, mikusanyiko ambayo kwamba watu wanafundishana ndani yake Al-Qur'an Al-Karim na wanaleta dhikri. Qur'ani ndio a'dhamu dhikri kama wanavyosema wanazuoni, ndio dhikri kubwa, kwa sababu ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo majlisi hii inaitwa ni majlisul Qur'an, inaitwa ni majlis al-dhikr. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim radhiyallahu anhu katika sahihi yake asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Mtume sallallahu alayhi wasallam abainisha fadhila za majlis kama haya, asema hawajakaa watu, hawajajumuika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa huwateremkia utulivu. Hii ni faida ya kwanza ambayo kwamba anaipata mu'min katika majlis kama haya. Ikiwa utaswali utoke, pengine huna la kufanya, wakimbia ni kwenda maskani, kama ni kucheza kera, ni kwenda kusengenya, faida gani ambazo kwamba utazipata kule? Hakuna thawabu zozote utakazoziingiza, bali ni hasara, madhambi juu ya madhambi. Fawaid ziliyopo katika majlis kama haya ni fawaid nyingi, na ni majlis pengine ni saa moja, haizidi saa moja, lakini unayoyapata ndani yake hayana idadi. Na tukumbushane kwa wale ambao kwamba wamesahau kutia nia ya i'tikaf, watie nia ya i'tikafu kuanzia sasa, ili tukusanye fadhail kila upande, huku upate thawabu za i'tikafu kwa ndani ya msikiti, huku upate thawabu za kuhudhuria majlis ya Al-Qur'an Al-Karim na fadhila hizi ambazo kwamba tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizitaja. Ya kwanza asema illa nazalat alaihim sakina. Kitu cha kwanza wanachokipata watu waliopo ndani ya majlis kama haya ni kuteremkiwa na utulivu. Kuangalia hapa kulipo, hii sura peke yake na shakli iliyopo hapa ya kujulisha utulivu uliopo katika majlis kama haya. Hasubutu hata mtu kuzungumza ama kutikisika, yusikiza kwa makini, ndio sakina inayoteremka katika majlis kama hii, na ndio sakina inayopatikana katika kila majlis ambayo kwamba anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Tulipokosa sakina katika majalis kama haya, tulipokosa utulivu na itminan ama tumanina katika majalis kama haya, ndipo pale tukawa tunakimbilia wale matabibu wa nafsi. Matabibu wa nafsi siku hizi kila mmoja ataka kwenda kuwaona wale ili ashauriane nao, ajue namna gani roho yake itatulizwa, dhiki zake zitaondoka. Dhiki haziondoki kule, dhiki zaondoka hapa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mufarrijul kurub ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudhhibul humum ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una hamu zako watakaziondoke, una dhiki zako watakazikuondoke, basi mwelekee yule ambaye kwamba ni mwenye kuondoa dhiki, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njoo katika nyumba yake, kaa katika majlis ambayo kwamba watu wanafundishana maneno yake, utaona itmiinan unaipata bila shaka. Kwa hivyo fadhila ya kwanza inayopatikana katika majlis kama hii ni nuzul as-sakina. Ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema wa ghashiyatuhum rahma, na inawafinika wao rahma. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekufinika. Allah, kuna mawatin zinatofautiana katika dunia kama hii. Kuna sehemu ambazo kwamba zimefinikwa na ghadhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawatinul ma'siyah.
Sehemu ambazo kwamba anaasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu ambazo kwamba zimefunikwa na nini? Na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sehemu ambazo kwamba kuna tiiwa ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa ndani yake, basi ni sehemu ambazo kwamba zimezungukwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sote tunajua ni kiasi gani ama ni haja kiasi gani ambayo kwamba tunayo ya kupata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya pili unayotoka nayo katika majlis kama haya ni kupata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya tatu asema wahafathumul malaika, wakazungukwa na malaika. Ikiwa kuna wengine wamezungukwa na shayatin, ikiwa wengine wamezungukwa na Iblis, ikiwa kuna wengine wamezungukwa na watu waovu, ukiwa katika majlis kama haya unazungukwa na nani? Na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya nne, Mtume asema wadhakarahum Allahu fi man inda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwataja kwa wale ambao kwamba wako kwake, yani kwa malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hututaja sisi tulioko hapa katika majlis kama haya kwa malaika, akawaambia kuna waja wangu fulani na fulani hivi wamekaa katika msikiti fulani wanafundishana kitabu changu. Anatutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe jiulize, angalia anayekutaja ni nani, watajwa mbele ya nani, na watajwa kwa kufanya jambo gani? Leo mtu pengine atafanya jambo la kidunia, jina lake litoke katika gazeti, basi awe atajifakhiri, pengine gazeti hilo awe ni wa kwanza kulinunua, aende akaikata ile peji, aibandike nyumbani kwake kama ni ofisini, kila anayekuja aone kwa fulani ametajwa katika Nation leo ama katika Taifa Leo. Sasa angalia anayekutaja ni nani? Sio Nation wala sio Standard wala hata sio Al Jazeera inaonekana dunia nzima. Anayekutaja ni Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fakhri iliyoje! Unatajwa mbele ya nani? Magazeti na matv yasoma na yaangaliwa na asiyostahiki na anayestahiki. Waovu waangalia na wayasoma, na wema pia waangalia na wayasoma, lakini angalia watajwa mbele ya nani? Mtume asema watajwa mbele ya walioko kwake malaika. Allah, watajwa mbele ya nani? Almalaika. Na watajwa kwa jambo gani? Wengine wafanya maasi ndio watolewa katika magazeti na matv. Wengine mambo ya kidunia ambayo kwamba hawafaidishi yoyote lolote katika akhira yao ndio watolewa katika magazeti na matv. Angalia wewe unatajwa na Mwenyezi Mungu kwa jambo gani? Kwa sababu ya kukaa katika msikiti kusoma nini? Al-Qur'an al-Karim, kufundisha ama kufundishwa Al-Qur'an al-Karim. Hizi ni fadhila kubwa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezitaja, ambazo kwamba zinapatikana katika majlis kama haya na katika hadithi nyingine. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan imepokewa pia na al-Imam Muslim na al-Imam an-Nasa'i na Tirmidhi na wengineo, asema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala halqatin min ashabi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka akaona watu wamekusanyika, masahaba zake wamekaa kwa pamoja. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma ajlasakum, kitu gani kimeweketisha pamoja? Masahaba wakamwambia, jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu ala ma manna alaina bidinihi wa manna alaina bihi. Katika riwaya ya Imam An-Nasa'i, tumekaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea dini ya Uislamu, kwa kutuletea wewe Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wamekaa ni nini? Sababu ni adhikr. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, Allahi ma ajlasakum illa hadha, wallahi hakuna lililowaketisha isipokuwa ni hilo. Mtume anawapisha, hakuna lililowaketisha isipokuwa ni hilo. Wanamwambia Allahi ma ajlasana illa hadha, wallahi hakuna lingine, ni hilo tu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, Allah ama inni lam astahlifkum tuhamatan lakum, ama inni lam astahlifkum tuhamatan lakum, mimi sikuwapisha kwa sababu na watuhumu. Msione nilipowapisha katika kuwauliza mkaona na watuhumu mwafanya jambo la makosa. La, asema walakinna Jibrila akhbarani bi anna Allaha yubahi bikum malaikata. Fadla ya tano hii, amenijia Jibrili akaniambia Mwenyezi Mungu yuwajifakhiri na nyinyi mbele ya malaika wake. Kwa hivyo jambo la tano nalolipata katika majlis kama haya ni nini? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri na wewe. Angalia ni nani anajifakhiri na wewe?
Na ajifakhiri na wewe mbele ya nani? Mbele ya malaika wake subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la tano ambalo kwamba, ama fadhila ya tano ambayo kwamba inapatikana katika majlis kama haya. Fadhila ya sita aliyopokea Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak katika kitabu chake Az-Zuhd, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, majtama'a qaumun yadhkuruna Allah illa ghafara Allah lahum wa buddilat sayi'atuhum hasanat. Hakuna watu watakusanyika wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu atawasamehe na madhambi yao ama maovu yao yatageuzwa yawe ni mema. Hii ni fadhila ya sita, na fadhila ni nyingi ambazo kwamba hazina idadi. Na siku zote unapokaa katika majlis mazuri na wewe utakuwa mzuri, na unapokaa na watu wema na wewe utakuwa ni katika wema. Vile vile kinyume, utakapokaa katika majlis mabaya na wewe utakuwa ni mbaya. Hata kama si mbaya, lakini macho yatakayokuona lazima yatakuhukumu kuwa ni mbaya. Ndio tunaambiwa siku zote usiingie katika mawatinu shubuhat, katika sehemu zina shubha usikaribie, na ukikaribia basi usimlaumu atakayekuwa na suu dhanni na wewe, kwa sababu umejitakia wewe. Huwezi kwenda katika danguro ukihukumiwa kwa wewe ni zani, alafu ukaanza kulalamika na kupiga fujo, mimi si mzinifu. Lile ukupeleka katika danguro nini? Kwa hivyo mawatinu shubuhat zinamchafua mtu na mawatinu alkhairat zinamsafisha mtu. Unapokuwa katika majlis kama haya, na mshairi asema arruhu karrihi in marrat ala atri tabat wa takhbuthu in marrat ala aljiafi. Roho ya mwanadamu ni kama upepo, asema in marrat ala atri, upepo ukipita katika sehemu ya nukia, tabat, upepo ule nao hunukia, huwa na harufu nzuri. Watakhbuthu, na huwa na harufu mbovu. In marrat ala aljiafi, upepo ule ukipita katika mizoga, katika sehemu zenye kunuka, katika majaa ya taka, upepo ule unachukua harufu gani? Harufu mbovu. Na roho ya mwanadamu ni hivyo hivyo, ikikaa na wema itapata wema wa wale watu, na ikikaa na waovu itaathirika na uovu wa watu kama wale. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza mara nyingi tuangalie nani ambaye kwamba tutafanya urafiki na yeye, nani ambaye kwamba tutashikamana na yeye. Bali Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim amwambia wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba maasi na maovu hayana njia katika moyo wake, lakini ausiwa akae na wema. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Ikiwa Mtume ahitajia kukaa na wema, ikiwa Mtume ahitajia ama usiwa akae na wema, vipi mimi na wewe tunahitajia kiasi gani? Vipi mimi na wewe wasia kama huu unatujia kiasi gani? Na hii ni mimbabi iyaki a'ni wasma'i ya jar, kama wanaposema wana lugha. Kwa hivyo utakaposhikamana na watu wema, na wewe utaathirika na wema wao. Na ndio maana Ibn Ata'illah Sakandari, Mungu amrahamu, katika hikam yake, katika hikam zake akisema, la tusahib man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, usishikamane na yule ambaye kwamba hali yake haikuchangamshi, yani hali yake wewe ya kulaza, haikukumbushi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala maneno yake hayakujulishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake siku zote yakujulisha maovu, ya kujulisha dunia, ya kujulisha shahawat. Mtu kama huyu usishikamane naye. Shikamana na nani? Kinyume chake, shikamana na yule ambaye kwamba ukimuona unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosea mbele yake anakurekebisha. Lakini mtu akosea yukukalia kimya, si rafiki huyo, hakutaki mema. Mtu ni unapokosea akukumbushe, unaposahau akukumbushe, unapokosea akuweke sawa, ndivyo inavyotakikana. Ukishikamana na mtu kama huyo utakuwa una himma ya kufanya da'wa daima. Na ndio maana baadhi ya salaf ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa wakisema, kuntu idha raaitu Muhammad ibn Wasi'. Muhammad ibn Wasi' ni mmoja katika salaf ambao kwamba walisifika kwa ibada na ilmu na taqwa. Asema nilikuwa nikimuona Muhammad ibn Wasi' mara moja, asema tajaddadat fiya himmatu da'wati shahran kamila, napata himma ya kufanya himmatul ibadati shahran kamila, upata himma ya kufanya ibada mwezi mzima kwa kumwona Muhammad ibn Wasi' mara moja. Sikiza maneno ya salaf, Kwa kumuona Muhammad ibn Wasi, sio kukaa naye, kumuona tu mara moja napata himma ya kufanya ibada mwezi mzima. Sasa ikiwa kumuona wapata himma ya mwezi mzima, vipi ukikaa naye? Vipi ukishikamana naye? Vipi ukizungumza naye? Wahakadha. Kwa hivyo majalis kama haya, faida inayotokana ndani yake ni faida kubwa. Leo ukikaa katika majalis za dunia wapata faida gani? Unachohukumiwa nacho kule ni kimia, kiwango. Ukienda ukikaa mathalan na wafanyabiashara, utaangaliwa kwanza wafanya kazi gani, kwa siku watia kiasi gani faida yako kwa mwezi. Je, una shares katika benki fulani, una akaunti ngapi, una majumba ngapi? Hivyo yani unaangaliwa kwa nadhara hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko katika majlisi yao, majlisi ya kibiashara, utakuangalia kibiashara, na ukiingia katika majlisi ya kitakwa vile vile utaangaliwa kitakwa. Kule watakuwa hawakutambui wewe kama dhati yako na uchaji Mungu wako, watatambua kile unachokimiliki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kushikamana na matajiri, matajiri ambao kwamba wameshughulishwa na dunia yao. Sio matajiri wote, kwa sababu matajiri wengine ni wenye kujikurubisha na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakajishughulisha na taat na khairat. Wale ambao kwamba wanashughulika na dunia yao, hawataki kujua lengine, wale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusishikamane nao. Kwa hivyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Al-Qur'an Al-Karim, na majalis kama haya ya kufundishana Al-Qur'an Al-Karim ni majalis ambayo kwamba yana faida kubwa kwa mu'min mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida anazozipata Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwa ni sita hizi peke yake amezitaja, la, ametaja nyingi ambazo kwamba hazina idadi, tumetaja baadhi peke yake. Ikhwat al-iman wal-Islam, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kupatiliza kwa kufanya khairat na taat, mwezi kwa kupatiliza kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Tumeona salafu salih walikuwa na khitma ngapi, na sisi tujitahidi. Ukikosa basi utoke na khitma moja. Leo sisi tuweza kuingiliwa na Ramadhani mpaka ikatoka tusipate hata robo ya khitma. Jaribu kujipanga, huwezi kukosa. Fanya kila baada ya sala. Sala ni ngapi? 5. Juzu moja ina safha 10. Basi kila baada ya sala soma safha 2. Kwa swala 5 utakuwa una safha 10, upata juzu moja. Kwa siku 30 utakuwa juzu 30 zote umezimaliza. Hiyo ni akali shay, kile kichache kabisa. Ukishindwa basi utoke na nini? Na khitma moja. Lakini kila ukiweza kuhitimu nyingi ni bora zaidi, lakini lengo sio kumaliza msahafu. Narudia, lengo sio kumaliza msahafu, maana kuna wengine huenda mbio mbio hata nikahadhi shi'r, wasoma kama makasuku, yani utakwenda mbio mpaka ataka kumaliza, yaangalia lini nitamaliza mimi. La, silo lengo la kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Lengo la kusoma Al-Qur'an Al-Karim ni at-tadabbur, kupatikane mazingatio, kuwe na muraa, kuchunga zile ahkam za tajwidi, usome kwa uzuri, hurufu uzitoe kwa makhariji zake, ndivyo inavyotakikana kwa namna hii. Na pia uwe na hikma nyingi, usome kwa njia nzuri na uwe na hikma nyingi na kupatikane tadabbur katika kisomo chako. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini ikiwa tutakwenda mbio hivi itakuwa hakupatikani tadabbur, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia afala yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran, hawazingatii alquran. Alquran ni yote, hakusema baadhi. Tulipokuja katika kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia faqra'u ma tayassara. Katika kusoma iqra'u ma tayassara, faqra'u ma tayassara min alquran, someni mnachokiweza katika kusoma. Lakini katika kuzingatia ni yote Alquran Alkarim inahitajia kuzingatiwa. Kwa hivyo mtu ajitahidi kupatiliza nyakati zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Wakati kama huu ukipita utakuja kujuta baadaye, kwa nini hukupatiliza? As-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa na himma ya kupatiliza wakati usipotea kwa mambo yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia siku ya Kiyama utaulizwa mambo manne. Katika mambo utakaoulizwa, wa an shababika, utaulizwa an umrika, an umrihi fima afna, umri wako umeupoteza katika kitu gani? Wakati wako umeutumia katika nini? Umeangalia mechi tatu za World Cup, masaa 6 yakapotea katika Ramadhani.
Umekaa masaa 5 katika kucheza kera na drafu, wakati wako umeutumia katika nini? Na haitoshi wakati kwa jumla ama umri wako kutoka mwanzo mpaka mwisho, la wa an shababika, utaulizwa pia katika ushababu wako, kwa sababu fatra ya shabab ni fatra ya quwwa, fatra ya nguvu. Hima aliyokuwa nayo shababu si sawa na hima ya mzee wala mtoto mdogo. Kwa hivyo na ushababu wako utaulizwa hasa, baada ya utaulizwa umri wako, na hasa utaulizwa ushababu wako umeutumia katika kitu gani? Katika yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama katika ambayo kwamba yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni ofa kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ikiwa ofa za kidunia hatutaki zitupite, kama Safaricom kwa mfano, leo watatangaza mtu akiweka credit ya 500 yapewa 1000. Nani atakosa kuweka? Ikiwa huna utakopesha 500 kwa 1000. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia swala ya sunna kama swala ya faradhi, hatuna habari. Katika mwezi wa Ramadhani swala ya faradhi ni kama swala 70. Kuna watu swala za faradhi zinawapita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taib, huku mwana katika dunia tunakuwa na hima mpaka ya kukopesha ikiwa hatuna, kwa sababu sisi ni watu tumeathirika na mada. Tunataka nipe nikupe, kitu akishika. Unajua hiki nitatia 500 nitapewa 1000, nitaiona ile 1000 nitaitumia. Lakini ukiambiwa utapewa siku ya kiyama thawabu za swala 70 huwa hutaki, wataka cha hapa na hapa. Hii ndio shida yetu kubwa. Ni watu ambao kwamba ni madiyuna. Tunataka nipe nikupe. Sasa fursa kubwa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi una fadhila. Swala ya sunna moja ni kama uloswali faradhi, jitahidi sunna yote zikupite. Ukija hapa njoo mapema kabla ya dhuhuri swali raka mbili, ukiweza nne ni bora. Baada ya dhuhuri swali tena mbili, ukiweza nne ni bora. Yani zile sunna usiwache zikupite katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza katika kupatiliza nyakati ambazo kwamba zina fadhila, akasema inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku ambayo kwamba ni yenye fadhila katika masiku ya mwaka mzima, la nafahat, Mwenyezi Mungu ana nafahat ambazo kwamba anaziteremsha. Kuna barakati ambazo kwamba zinateremsha, atiyat ambazo kwamba zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fata'arradu laha, huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanyeni, muzipatilize, msikubali kupitwa na nafahati kama hizi mnapoingiwa na wakati ambao kwamba una fadhila. Na ndio maana mara nyingi tunataja Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali anasema amali huzidi thawabu zake na ujira wake kwa moja kati ya mambo matatu: sharafu zamani, utukufu wa zama, na sharafu makani, utukufu wa sehemu, na sharafu hali, utukufu wa hali yako wewe, mafungamano yako na Mola wako. Na sisi tupo katika sharafu zamani, utukufu wa zama, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakikana tuupatilize mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada, kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim, kwa kuleta dhikri, kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha mazungumzo ambayo kwamba hayana faida, usishughulike nayo. Leo mara ngapi twakaa katika majumba pengine twajadili masaa kwa masaa, watu waweza kukaa baada ya isha mpaka saa 6 za usiku wajadili nini? Nyumba tutie dirisha gani, la chuma ama la mbao, hili litaleta joto, hili litaleta upepo, mambo ambayo kwamba hatufaidishi lolote katika akhira yetu, twakaa masaa kwa masaa. Sasa vipi wapatiliza masaa hayo katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ambayo kwamba yatakufaidisha katika akhira yako? Leo wangapi hukaa wakazungumzia asa Musa alayhi salam? Kuna wengine hukaa majlis katika kikao masaa kwa masaa wakajadiliana nini? Fimbo ya Nabii Musa. Mwambie fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani? Fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni mti gani? Sasa ukijua ni mti gani utafaidika na nini? Ndio utakwenda kwenye mti ukate, uchukue kipande uende ukaipige bahari igawanyike, ama utakwenda kuipiga na chini igeuke kuwa nyoka, ama utakwenda kupiga jiwe litoe maji, utafaidika na nini? Sasa maneno mengine ambayo kwamba tunatumia ni maneno ambayo kwamba yatupotezea wakati, hayatuletei faida yote. Lau utakuwa hujui maaluma kama hiyo, hutapungua kitu, na ukijua huzidi kitu. Muhammad ibn Sirin, al-Allama Muhammad ibn Sirin rahimahullah, ambaye kwamba julikana kama mufassirul ahlam, Asema safari moja amekuja bwana kwangu akaniuliza, akaniambia masmu zawjati Ibilisa, jina la mke wa Ibilisi, mke wa Ibilisi alikuwa akiitwa nani? Bwana amekuja kwa nani? Muhammad ibn Sirin, anamwambia mke wa Ibilisi alikuwa akiitwa nani? Ibn Sirin akamwambia ndoa hiyo mimi sikuhudhuria. Ningekuwa nimehudhuria katika ardhi kama hiyo ningetajwa jina la mke nikalijua, lakini ndoa kama hiyo sikuhudhuria. Kwa hivyo baadhi ya mambo huwa hayaleti faida yoyote. Sijui kabsh, wengine wanataka kondoo wa Nabii Ismail alikuwa rangi gani, vitu kama hivi, sijui ngamia wa Nabii Swaleh alikuwa mrefu kiasi gani ama alikuwa na rangi gani. Ni vitu ambavyo kwamba havileti faida. Angalia ambayo kwamba yatakufidisha katika unayozungumza, upatilize ule wakati. As-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa hawakubali kuchukuliwa wakati wao hivi hivi, walikuwa wapenda kuupatiliza wakati wao kwa kusoma, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya mambo ambayo kwamba na khairat. Baadhi ya salafu walikuwa wakisimamishwa njiani, akitaka kuzungumzishwa, humwambia simamisha jua kwanza. Ikiwa wataka kuzungumza na mimi, simamisha jua kwanza, lizuie jua. Nini maana ya kuzuia jua? Yani uzuie wakati, alafu nizungumzishe utakavyo. Mimi wakati wangu ili usipotee. Baadhi kama Ibn Aqil. Ibn Aqil amefika daraja ya kutunga kitabu chake Al-Funun mujallad 700, wengine wasema 800. Hebu jiulize alikuwa na muda gani? Sisi leo tutaambiwa tutunge kitabu cha peji 50 tutaweza kukaa miaka ama miezi. 800 mujallad volumes 800 kitabu Al-Funun cha Ibn Aqil amekitunga wakati gani? Sasa rudi kwake umuulize, atakupa siri. Siri ipo katika kuhifadhi wakati. Ibn Aqil alikuwa akisema akulul ka'ka wala akulul khubz, mimi nala keki sili mkate. Kwa nini wala keki uli mkate? Asema kwa sababu kati ya kula keki na kula mkate kuna wakati wa kusoma aya 50. Angalia nadhara yake kwa wapi. Keki ni nyepesi, nitaitafuna mara moja nitaimeza. Nitamumunyua nitaimeza. Mkate wahitajia kutafuna, nitachukua muda. Kwa hivyo niko tayari nijinyime baadhi ya vyakula ili nisipoteze wakati. Ndio wakaweza wakatunga vitabu, kitabu ambacho kwamba kitafika mijallad 800. Sisi tuangalie wakati ambao kwamba tunaopoteza ni wakati kiasi gani? Wakati mkubwa sana. Wallahi lilasafi shadid, tupoteza wakati kwa mambo ambayo kwamba hayana faida. Basi ikiwa wakati huo tuupoteza katika miezi mingine, katika Ramadhani tusikubali. Na ikiwa mashetani wamefungiwa, nafsi yako iko hai, hujaifisha bado, itakuathiri tu, itakupeleka katika mabaya. Jaribu uikanyage nafsi yako, pige konde, ishinde, isiweze kukughuri na kuweza kukupotezea wakati ambao kwamba una fadhila kama huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ightinamu al-awqat inatakikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ile dhikri ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuilete kwa wingi katika hadithi ya Salman al-Farisi radhiallahu anhu iliyopokewa na Ibn Khuzaima, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fastakthiru fihi min arba'i khisal, kithirisheni katika mwezi wa Ramadhani kuleta mambo manne. Kithirisheni. Yani Mtume anapokuambia kithirisha, ujue jambo hili si la kawaida, lina fadhila na daraja kubwa sana. Kithirisheni. Tena hakusema akthiru, amesema fastakthiru, hakusema faakthiru. Hapa kumeongezeka harufu fastakthiru. Na siku zote wanazuoni wa lugha wanasema aziyadatu fil mabna tufidu ziyada fil maana, kuzidi katika harufu kunazidisha maana. Kwa hivyo ikiwa zote mbili zina maana ya kuleta kwa wingi, ina maana harufu zikizidi kwa takikana kuleta kwa wingi kuwe ni kwa ziada. Fastakthiru fihi min arba'i khisal, kithirisheni mambo manne kuyaleta katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mambo gani ya Rasulullah? Asema khaslatani turduna bihima rabbakum, mambo mawili mkiyafanya ama mkiyaleta mtakuwa mwamridhisha Mola wenu. Wa khaslatani la ghina bikum anhuma, na mambo mawili hamuna namna, lazima muyafanye, lazima muyalete. Asema fa amma alkhaslatani allatani turduna bihima rabbakum, ama yale mawili ambayo kwamba yanamridhisha Mola wenu, fa shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, ni kuleta shahada na kuleta nini? Istighfar.
Wa amma alkhaslatani allatani la ghina bikum anhuma, ama yale mawili ambayo kwamba hamuna budi nayo lazima muyalete. Asema fatasalunahu aljanna, muombe pepo, watastaidhunahu minan nar, na mjikinge na moto. Haya mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tulete kwa wingi, na ndo maana aima na wanazuoni waliotangulia, Mungu awarahamu, kutaka faida kama hii isiwapite awamul muslimin, kwa sababu waliosoma pengine wataijua hii hadithi, lakini kuna wale awamul muslimin ambao kwamba hawajui hadithi hii, basi wasipitwe na fadhila kama hii. Ndipo pale wakaweka dhikri kama hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa baada sala, na katika majalis za darsa na majalis zingine. Ndipo pale tusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, zile khaslatani allatani turdhuna bihima rabbakum, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, ndio zile khaslatani allatani la ghina bikum anhuma. Mtu aweza kuona labda bid'a hii mambo hayako haijathubutu katika sunna, kumbe ipo katika sahihi Ibn Khuzaima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haitoshi kuwa ametuambia tulete tu, ametuambia tuilete kwa wingi. Sasa leta kwa wingi maana yake nini? Ni kwa kila sehemu. Pengine utaambiwa lakini baada ya swala si wakati wake. Haya, wakati wake ni upi? Baada ya kula haina wakati. Mtume alisema leta kwa wingi. Kwa hivyo kila wakati ambao kwamba utapata fursa ilete. Watembea njiani, leta. Uko kazini, umekaa katika ofisi yako, leta. Uko katika gari, waenda sehemu, leta. Upo hapa msikitini katika itikafu, ilete. Ilete kwa namna ambayo kwamba utaweza. Kithirisha, leta kwa wingi, kwa kila wakati. Walipoiweka baada ya sala, walitaka watu wapate faida kama hii, kwa sababu katika sala ndo watu wengi wapo. Kwa hivyo na wale wengine wasipitwe na fadhila kama hii. Ightinamu Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ni mwezi wenye fadhila, tutakikana sote tuupatilize katika ibada tofauti tofauti, kusali, kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumesema darsa yetu ya mwaka huu tutafasiri Surat-ul-Mujadalah ama Surat Al-Mujadila kwa kutia fatha dali ama kutia kasra dali, yote ni sawa. Sawa, ukisema mujadila itakuwa ni ismul fa'il, mwenye kujadili, itakusudiwa ni huyu mwanamke ambaye kwamba kimetajwa kisa chake kama tutakavyoona huko mbele, Khawla. Na ukisema mujadala itakuwa ni masdar, nakusudia kujadiliana, yani kati yake na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule mjadala uliopita kati yao. Kwa hivyo inaitwa Suratul Mujadala na inaitwa Surat Al-Mujadila. Katika vitabu vya hadithi iliponukuliwa jina la sura kama hii hakujatiwa fatha wala kasra. Na zamani kulikuwa hakuna mambo ya fatha na kasra, imekuja baadaye wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Tayib, pengine mtu atauliza gani ni bora, mujadila ama mujadala? Vile vile ina majina mengine sura kama hii inaitwa Qad Sami'a, inaitwa Suratu Dhihar kama ilivyo katika Mushaf wa Ubay ibn Ka'b. Lakini hapa katika jina ambalo kwamba ni mashuhuri zaidi, mujadila ama mujadala, gani itakuwa ni bora zaidi? Mujadila itakuwa ni bora zaidi kuliko mujadala. Ingawa mashuhuri ni mujadala, lakini mujadila ni bora zaidi. Kwa nini mujadila iwe ni bora zaidi? Kwa sababu sura yenyewe inatuthibitishia hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii ameanza kwa kusema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka. Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya nani? Yule ambaye kwamba yuwakujadili, tujadiluka. Kwa hivyo jidal ama ule mjadala umenasibishwa kwa nani? Kwa yule mwanamke. Ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu yasikia hiwari iliyoko kati yenu. Hakusema wallahu yasma'u jidalakuma. Yani ilipokuwa ni kwa mwanamke, Mwenyezi Mungu amesema tujadiluka, na ilipokuwa kwa mtume amesema nini?
Tahawurakuma, yani kwa mwanamke ni jidal, kwa mtume hafanyi jidali. Na hapa ni somo kubwa tutaliona huko mbele tukifasiri sura hii, kuwa kuna tofauti kubwa kati ya mjadala na hiwar. Mujadala na hiwar kuna tofauti kubwa. Hiwari inakuwa ni hadifa yenye kutafuta lengo, yenye kutaka kuridhisha pande zote mbili, kutaka kufuata haki. Hii ndio hiwar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hufuata hiwar. Ama jidali inakuwa ni katika kutaka kuinusuru upande wako, kutaka kunusuru upande wako, kuthibitisha hujaji zako, ndio inakuwa nini? Ni jidali. Kuna tofauti kubwa kati ya jidal na hiwar. Mtume hajadili, Mtume hufanya hiwari. Kwa hivyo tukisema ni mujadala, itakuwa ni kwa pande zote mbili, mjadala uliopatikana kati ya mwanamke na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hafanyi mjadala, Mtume hufanya hiwari. Kwa hivyo itakuwa ni bora zaidi tukisema ni mujadila, inasibishwa kwa huyu mwanamke kama vile Al-Qur'an Al-Karim imemnasibishia yeye hii jidal katika sura kama hii. Kwa hivyo hii ni Surat-ul-Mujadala. Sura kama hii ina aya 22. Hiyo ni kwa jumhur. Kwa makiyuna ina aya 21, lakini ukishika msahafu ukiangalia ni 22 aya zake. Surat-ul-Mujadila ina maneno 473 na ina harufu 1792. Ina maneno aya ni 22, maneno 473 na harufu 1792. Hii ni kazi kubwa imefanywa na wanazuoni. Ndio ujue kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimehudumikiwa kwa namna kubwa sana. Watu walihesabu mpaka nukta vitone ambavyo kwamba viko katika Al-Qur'an Al-Karim. Harufu zilizoko Qur'ani ina harufu ngapi na kila sura ina harufu ngapi? Qur'ani ina maneno mangapi na kila sura ina maneno mangapi? Qur'ani ina safha ngapi? Qur'ani ina juzu ngapi? Sisi tunajua juzu tu 30, lakini mengine hatuyajui. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba yapo katika vitabu vya wanazuoni. Rudi katika Basairu Dhawi Tamyiz cha al-Imam Al-Fairuz Abadi, ameeleza kwa upana idadi ya harufu, idadi ya maneno, idadi ya kila kitu, kila kinachofungamana na Al-Qur'an Al-Karim. Al-Imam Al-Fairuz Abadi katika kitabu chake hicho kikubwa Basairu Dhawi Tamyiz ameeleza kwa mapana. Surat-ul-Mujadila. Sura hii ina fadhila kubwa sana, na ametaja vile vile Al-Fairuz Abadi fadhila ya sura kama hizi, ingawa hadithi zilizothubutu katika kuthibitisha fadhila yake ni hadithi dhaifu, na ameeleza mwenyewe Al-Fairuz Abadi akasema warada fi fadliha hadithani dhaifani, imekuja hadithi mbili lakini ni dhaifu. Na hapa pengine tuashirie kwa ufupi hadithi dhaifu, kwa sababu mara nyingi sisi tunachanganyikiwa katika masala ya hadithi dhaifu. Hadithi dhaifu ni kitu tofauti na hadithi maudhu. Hadithi kuna sahih na kuna hasan na kuna dhaif na kuna maudhu. Maudhu ni hadithi ambayo kwamba mtume amezuliwa, hajayasema, lakini hadithi ni maneno yamepokewa kutoka kwa mtume, isipokuwa walioyapokea hawajafikia daraja ya kuthibiti, ya kuwa na thika ya kuifanya hadithi iwe ni sahihi. Yani udhaifu hauko katika yale maneno peke yake. Udhaifu uko wapi? Katika wapokezi. Wale wapokezi ni madhaifu, ndio ile hadithi nayo ikawa ni dhaifu. Kwa hivyo hadithi dhaifu, ingawa picha tunayopewa na baadhi ya watu kwa hadithi dhaifu ndio hadithi maudhui, ni hadithi ambayo kwamba haitakikani, amezuliwa mtume, itupwe. Na baadhi kukosea adabu hasa wakasema itiwe katika majaa ya taka. Astaghfirullah alazim, maneno ya mtume itiwe katika majaa ya taka. Zunguka uangalie hadithi sahihi ni ngapi. Zunguka katika vitabu vya sahihi, hadithi za zilizoko katika Bukhari hazifiki 8,000. Anaenda katika Muslim ambazo kwamba hazijakaririwa, maana kuna zingine zipo katika Bukhari na Muslim, angalia ambazo kwamba hazijakaririwa, uongeze zitafika ngapi. Uende katika sahihi Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, Nenda katika zote, huwezi kupata hadithi ambazo kwamba zitafika 20,000 ni sahihi. Huwezi kupata hadithi 20,000 ni sahihi. Sasa tukisema kuwa hadithi dhaifu zitupwe, zisifanyiwe kazi, hadithi dhaifu zitupwe, zisifanyiwe kazi, masaili ya sheria tutayatoa katika hadithi gani? Na masaili ya sheria wanazuoni wanatuambia ni 1,184,000. Idadi yote kubwa itatoka wapi? Katika hadithi ambazo kwamba ni 20,000 pengine na hazifiki. Kwa hivyo hadithi dhaifu sio hadithi aliyozuliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni maneno ambayo kwamba yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini walioyapokea ndio madhaifu. Na hii inagawanyika, kuna ile ambayo kwamba dhaifu yake inakuwa ni kubwa sana na kuna ile ambayo kwamba udhaifu wake unakuwa ni mdogo. Na wanazuoni wameeleza kwa mapana na marefu haya. Al-Imam an-Nawawi katika Al-Adhkar, katika kuzungumzia hadithi dhaifu, amesema hadithi dhaifu inafanyiwa kazi, haifanyiwi kazi katika masaili ya itikadi, katika tauhidi na nini, hadithi dhaifu haifanyiwi kazi. Lakini katika fadhailul a'mal, mambo ambayo kwamba yatakuhamasisha kufanya kheri, yatakuepusha na kufanya maovu, hadithi dhaifu inafanywa kazi. Na ndio unamuona Al-Bukhari pamoja na kuwa ametunga sahihi, akakusanya hadithi sahihi peke yake, vile vile ametunga vitabu vingine akaweka na hadithi dhaifu. Ingekuwa hadithi dhaifu hazitakikani, ingetosheka na nini? Na sahihi ile ile aliyotunga. Lakini nenda katika Al-Adab al-Mufrad utapata kuna sahihi na kuna dhaifu. Nenda katika At-Tarikh al-Kabir, nenda katika vitabu vingine vya Imam al-Bukhari utaona ameweka hadithi iliyokuwa ni dhaifu ndani na vile vile ziko za sahihi ndani. Kwa hivyo hadithi dhaifu inafanyiwa kazi kwa wanazuoni, lakini kwa masharti. Udhaifu usiwe ni mkubwa sana, usitegemeze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ifanyiwe kazi katika nini? Katika fadhailul a'mal. Na hii ni moja katika fadhailul a'mal, kusoma Surat-ul-Mujadalah ni moja katika mambo ambayo kwamba yanamkurubisha mtu na Mola wake. Ukisoma Qur'ani kuna makosa unayafanya, unajikurubisha, unafanya kheri. Kwa hivyo ikija hadithi ambayo kwamba ya kuhamasisha kusoma Surat-ul-Mujadalah na hadithi ile ni dhaifu, haina maana uitupe usisome, la, soma, kwa sababu hata kama haikuthubutu hadithi ile utakasirika nini? Utapata thawabu, umesoma Qur'ani. Yani hata kama haikuthubutu na ule ujira uliotajwa katika hadithi haujathubutu kutoka kwa Mtume, hautokasirika. Na ndio maana wanazuoni wakatuambia al-ihtiyat, kuweka akiba katika hadithi dhaifu ni kuifanyia kazi, sio kuiacha. Al-ihtiyat, ihtiyat, kuweka akiba katika hadithi dhaifu ni kufanyaje? Kuifanyia kazi, sio kuiwacha. Imethubutu Mtume mathalan sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa surata al-Mujadala kutiba min hizbillahi yawm al-qiyamah, atakayesoma Surat-ul-Mujadalah ataandikwa katika hizb ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Utaki kuwa katika hizb ya Mwenyezi Mungu? Soma Surat-ul-Mujadalah uwe katika hizb ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hata kama haikuthubutu kuwa utakuwa katika hizb ya Mwenyezi Mungu, angalau utapata thawabu za kusoma Qur'ani. Kuna harufu ngapi? 1792. Aya, zipige mara 10, kila harufu kwa thawabu 10. Kila harufu kwa thawabu ngapi? Kwa thawabu 10. Una harufu ngapi? Una thawabu ngapi hapo? 1792 zipige mara 10. Yaani karibu 20,000 thawabu. Sasa usiache kwa sababu hadithi ni dhaifu. Katika hadithi nyingine, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Ali, man qara'aha, yoyote ambaye kwamba atasoma, qudhiya lahu alfa haja, yoyote atakayesoma Surat-ul-Mujadalah Mwenyezi Mungu atamkidhia haja 1000. Sisi tuna haja ngapi tutamkidhiwa? Haja 1000 utakidhiwa kusoma nini? Surat al-Mujadala ama Surat-ul-Mujadalah. Haja 1000, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adnaha, ile haja ndogo kabisa katika hizo 1000, ile ya chini kabisa, asema an yu'tiqahu Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu amwache huru shingo yake na moto, akuweke mbali na moto. Sasa hebu angalie, kwa mbali na moto ndogo hiyo, jambo kubwa, lakini ndio ndogo katika yale 10,000. Sasa jiulize, makubwa yatakuwa ni gani? Uyakose kwa sababu ya kukosa kusoma Surat-ul-Mujadalah. Ndio mara nyingi sisi tunaepushwa na mambo ya kheri bila sisi wenyewe kujijua, na tunayaacha mengine ya kheri ambayo kwamba yanatufidisha Na hii inajulisha udhaifu wetu sisi wanadamu katika kukusanya mambo ambayo kwamba yatatufaidisha huko mbele. Ndio Al-Imam Abdullah ibn al-Haddad, Al-Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad, Mungu amrahamu, alikuwa akisema mwanadamu ambaye kwamba hasomi Suratul Mulk usiku, huyo ni mjinga, na wala hakuna haya kumwita mjinga. Kwa nini ni mjinga? Asema kwa sababu imethubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi mulk, atakayesoma Suratul Mulk usiku, Mwenyezi Mungu atamwepusha na nini? Na adhabu ya kaburi. Sasa kitu ushapewa dhamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutopata adhabu ya kaburi ukisoma sura hii. Wewe iacha uisome. Huwa ni mjinga si mjinga? Nikiwacha nisisome, huwa mimi ni mjinga ama si mjinga? Ni mjinga, kwa sababu dhamana nimepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na naipoteza fursa kama hii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia atakayesoma atakidhiwa 10,000. Imethubutu katika hadithi vile vile atakayesoma kwa atakidhiwa, atakuwa katika hizbi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuisome kwa wingi Sura Al-Mujadila, sawa ni ndani ya Ramadhani ama ni nje ya Ramadhani. Ni sura ambayo kwamba ni pekee katika Al-Qur'an Al-Karim ambayo katika kila aya kuna lafdhul jalal. Sura pekee, hakuna nyingine katika Al-Qur'an Al-Karim ambayo katika kila aya kuna lafdhul jalal. Allah, limetajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila aya, na aya zingine limekaririka, imetajwa zaidi ya mara moja, lakini hakuna aya ambayo kwamba haina hata mara moja lafdhul jalala katika Surat Al-Waqi'a Al-Mujadala. Kwa hivyo ni sura ambayo kwamba ina fadhila kubwa sana. Tayib, kwa nini tuchague Surat Al-Mujadala? Pengine mtu atauliza, sura ni nyingi, kwa nini tufasiri Surat Al-Mujadila? Ni kwa sababu sura kama hii ina mafunzo mengi ambayo kwamba yanafungamana na jamii, yanafungamana na usra, yanafungamana na ilaka, mafungamano kati ya mtu na kiongozi wake, na ni mambo ambayo kwamba tuyahitajia sana katika wakati huu ambao kwamba tunaishi ndani yake, wakati wa fitna. Na vile vile inafungamana ama yanaashiriwa ndani yake na kuzungumziwa ahkam ambazo kwamba za mfungamanisha mtu na mke wake, kama masala ya dhihar, kama tutakavyoona huko mbele. Katika masala yanayozungumziwa katika sura kama hii ni adhihar, mtu kumwambia mke wake, wewe kwangu ni kama mgongo wa mamangu. Maneno kama haya yanafikisha nini? Je, mke yule atakuwa ni haramu mpaka mwisho wake, yani mpaka kufa kwake, ama aweza kumrudia? Atamrudia kwa namna gani? Mambo kama, maneno kama haya, je, yawajibisha kafara? Kafara yenyewe ni ipi? Yote haya, hizi ahkamu dhihar tutaziona katika nini? Katika durus ambazo kwamba tutazifuatilia kufasiri Surat Al-Mujadila. Vile vile tutaona tofauti kati ya dhihar na li'an na ila, ni vitu mbalimbali, yani vitu tofauti. Vile vile talaka, namna gani tutakuza mafungamano kati ya mtu na mke wake, kusudia maisha ya ndoa yawe ni yenye kuendelea. Lilasafi shadid, tukiona katika jamii yetu siku hizi imekuwa ni fashion, watu wakioana baada ya miezi miwili kuachana. Talaka katika baadhi ya miji zinafika 49%. Yani ikiwa watu walioana mwaka huu ni watu 100, basi 49 wanaachana. Imekuwa ni nyingi talaka. Nini yasababisha talaka kukithiri? Mambo gani ambayo kwamba yakipatikana kwa wanandoa yatawezesha kuidumisha ndoa yao na kuifanya ni ndoa yenye furaha? Yote haya yanahusiana na masala ya kijamii na masala yapo katika nini? Katika Surat Al-Mujadala tutaeleza kwa mapana na urefu tukiwa tunaendelea kuifasiri sura kama hii. Vile vile katika sura kama hii kumezungumziwa masala ya najwa, kunong'onezana. Muko watu wawili ama muko watu watatu, wawili mwataka kuzungumza bila yule watatu kusikia. Nini adabu za kunong'onezana? Je, yafaa mzungumze nyinyi wawili kwa siri, yule watatu asisikie mbele yake?
Je, masahaba kuja kumnong'oneza Mtume sallallahu alayhi wasallama wameambiwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu walizofundishwa katika kumnong'oneza Mtume. Na hapa sahaba na Mtume ni ilaka kati ya mtu pia na shekhi lake. Shekhe lako ambaye kwamba ashughulika na kusomesha na kutoa madarsa na kufanya nini, watakikana umfuate kwa namna gani katika kumweleza mambo. Je, umwendee kwa wingi ama kwa uchache? Yote haya tutaona katika nini? Katika Surat-ul-Mujadalah. Vile vile adabu almajalis, atafassuh fi almajalis, kupishana na kusogeleana katika mikao. Katika tabia mbovu ambazo kwamba zipo siku hizi ni mtu ukishakaa hutaki kumpisha mwenzako. Mtu atakakae ajipanue, na mtu kama atakuja kukaa karibu na yeye basi atasikia dhiki na pengine atoe maneno, niinuke mimi ukae wewe? Usiinuke, songea kidogo tukae sote. Tafassahu fil majalisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia. Kwa hivyo atafassuh fil majalis yaleta mawadda, yaleta mahaba kama tutakavyoona huko mbele. Pia lipo hili katika Surat-ul-Mujadalah. Vile vile ipo sifa ya almunafiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii anatutahadharisha na nini? Kushikamana na wanafiki, na anaeleza wanafiki ni watu gani na sifa zao ni zipi ambazo kwamba zatumika katika kugawanya nini? Mujtama. Mujtama watakana uwe kitu kimoja, ukae kwa mahaba, lakini wanafiki hawana raha, hilo hawalitaki. Watakawaje katika jamii wawagawanye, watie chuki. Kwa hivyo ili muwajue watu kama hawa, wasivunje umoja wenu, wasivunje undugu wenu, sifa zao ndio hizi tutaziona katika Surat-ul-Mujadalah. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja almuflihun, waliofaulu, na vile vile alkhasirun, waliokhasirika. Ni nani hao ambao kwamba wamefaulu? Ni nani ambao kwamba wamekhasirika? Ili tujitahidi tuwe katika waliofaulu, tujiepushe na waliokhasirika. Tutaona pia katika Sura Al-Mujadala. Kwa hivyo ni mengi ambayo kwamba yamezungumziwa katika nini? Katika Sura Al-Mujadala. Kwa kufuatilia darasa yetu kama hii katika siku zijazo tutakuwepo inshallah mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, Mungu akipenda, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwa sababu ya khutba ya Ijumaa tutakuwa hatuna darsa, na siku ya Alhamisi kama ilivyokuwa ada yetu ya mwaka jana, siku ya Alhamisi huwa tuna ziara za sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tusifungike katika Ramadhani nzima kuweko hapa tu ndani ya nini, ndani ya kisiwa cha Mombasa. Kuna watu ambao kwamba wako Likoni na pande za Digo hitajia pia dawa. Kuna watu walioko pande, kwa sababu ukivuka Kibarani, ukivuka huku Mtwapa. Kwa hivyo huwa tunapendelea kuweka siku moja ambayo ni siku ya Alhamisi tuweze kutoka nje. Kwa hivyo siku ya Alhamisi tutakuwa hatuna darsa, na siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya mapumziko baada ya nini, khutba ya Ijumaa. Darsa yetu itakuwa ni Jumamosi mpaka Jumatano baada dhuhuri mpaka saa 8, ili tusiwacheleweshe pia wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kwenda kazini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa qaliban wa ruha. Allahumma ashfi minna al-marda waj'alna kama tarda. Allahumma irfa' al-umma 'an al-umma برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.